Dilema, dilema, umeniacha dilema. Nimepewa mtihani nimefeli, nimempoteza mchumba wa kweli. Baba yake na Omaya kafeki ugonjwa hatari, kumpata mchumba wa mwanaye nami mtihani nimefeli. Binti hashiki mimba, yani hazai, baba kitandani kalala, figo imefeli, masikini na mimi
Hawezi kushika mimba. Sasa kama wewe sasa unalizia kumuoa binti yangu, mimi niko sawa, sijui wewe unasemaje.
Chifu, mimi nashukuru sana kwa sababu ni bahati kubwa sana kwangu mimi, na pia kuna vijana wengi sana hapa kijijini, lakini umenipa nafasi mimi. Na kuhusu swala la kuzaa, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kuahidi tu binti yako nimekubaliana naye kumuoa kwa 100%.
Mzee wangu utapona tu, naamini Mungu yupo.
Jamani, chifu anaumwa jamani.
Chifu wangu, usijali mzee wangu, nakuamini sana, utapona tu na utakuwa mzima.
Pole baba.
Baba utapona tu. Sawa baba. Pole baba, utapona.
Kiongozi wangu, mimi nimeitikia wito. Nimepata taarifa unanihitaji, ndio maana nimefika hapa.
Kijana, nimekuita hapa. Asante kwa kuitikia wito wangu. Umekuja na kuomba kitu kimoja kijana, utusaidie. Chifu hapa unapoona hivi, chifu ni mgonjwa sana, anahitaji kumsaidia figo. Tusaidie kijana, chifu ni mgonjwa jamani, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Ukimsaidia kijana itakuwa vizuri, nitafurahi hata mimi. Naomba unisaidie chifu apate kupona. Tusaidie kijana, chifu wangu apone.
Chozi, nakuomba msaidie babangu. Naomba usaidie maisha ya babangu Chozi. Kama unavyoona hapa hali ya baba sio nzuri. Baba anahitaji figo ili apone.
Unajua mliponiita nilijua mmeniitia kitu cha msingi sana. Mpaka nikaja hapa. Nimeacha mambo yangu kuja hapa kuwasikiliza. Yaani sikujua kama mnaweza kama mnanitia upuuzi kama huu. Hivi ni nani mwenye akili timamu ambaye anaweza kukubali kutoa figo yake kwa ajili ya mtu? Mimi nawauliza nyinyi. Kwani wewe Omaya huna figo? Mheshimiwa hapa huna figo? Kwa nini msitoe figo zenu nyinyi mtake figo yangu mimi? Kwamba nyie maisha yenu yana thamani sana kuliko watu wengine, si ndio? Mimi napenda niwaambie kitu kimoja. Hata kama nilikuwa nataka kumuoa binti yako, lakini sio nitoe figo yangu mimi kwa sababu ya babake. Kwa nini asitoe mtoto wake? Nitoe mimi? Au wana kijiji wote hamjaona mpaka mnione mimi? Wewe mama unaweza ukatoa figo yako wewe ukaokoa maisha ya mume wako, lakini sio mimi. Mimi labda niwaambie kitu kimoja. Siwezi nikatoa figo yangu. Mnavyoona nyinyi figo zenu zina thamani na mimi figo yangu ina thamani. Tena inawezekana ikawa na thamani kuliko hata figo yako wewe. Hivyo basi wewe unaweza ukatoa figo yako ukamwekea mzee wako akapona na maisha mengine yakaendelea, ila sio mimi nitoe figo yangu.
Kijana, tulikuita kuja kutusaidia, lakini kama imeshindikana kutusaidia, basi kijana, hatulazimishi.
Chozi, nakuomba msaidie babangu. Naomba msaidie babangu Chozi, sina msaada mwingine ndo maana nakuomba. Chozi, ningushaba utagenda msige baba. Shaba saidia maisha ya baba Chozi. Nakuomba Chozi, msaidie babangu, maana hata utakapomsaidia baba ni sasa umesaidia kijiji. Kumbuka huyo ndo kiongozi, hatuna kiongozi mwingine. Saidia maisha yake Chozi, nakuomba.
Nisikize nikwambie kitu Omaya. Sawa. Mimi sio mpumbavu kama unavyofikiria. Yaani mmekaa mkawaza na familia yako mkaona kama mimi ndio mpumbavu naweza nikakubali kutoa figo yangu, si ndio? Nisikilize, na watu wengi sana ambao wananitegemea. Yaani unavyoniona hapa nyuma yangu kuna watu wengi sana. Kwa hiyo nikisema natoa figo yangu nitaonekana mtu wa ajabu sana. Hata kina 7 Day utanishangaa, utaona mimi ni mpuuzi mmoja. Sawa. Kwa hiyo sasa sikiliza. Fanya kitu kimoja. Mchukue babako, nenda naye hospitali, afu katoe figo yako moja wewe umwekee. Mbona vitu virahisi? Acheni kuumiza kichwa. Wewe mwenyewe una figo, nenda katoe figo yako mwekee. Au angalieni figo ya mama yako, toa mwekeni apone. Lakini sio figo ya kwangu mimi, figo yangu siwezi nikatoa. Mimi nadhani tutakuwa umeshanielewa. Hata hapo ndani nimetoka kukuambia. Sawa.
Chozi, nakuomba. Nakuomba hali ya babangu, unaona sitaki kumpoteza babangu Chozi. Chozi, nakuomba hali ya babangu kama unavyoiona Chozi. Naomba msaidie babangu.
Nimepewa mtihani nimefeli, nimempoteza mchumba wa kweli. Baba yake na Omaya kafeki ugonjwa hatari, kumpata mchumba wa mwanaye nami mtihani nimefeli. Binti hashiki mimba, yani hazai, baba kitandani kalala. Dilema, umeniacha dilema, dilema, umeniacha dilema. Nimepewa mtihani nimefeli, nimempoteza mchumba wa kweli. Baba yake na Omaya kafeki.
Ukiangalia hiyo ndizi, unaona hiyo ndizi inaenda kukauka bwana, yaani inaenda kukauka. Ni bora ungeivuna afu mkaangalia jinsi gani mnaisaidia.
Kwa sababu ya kiangazi eti.
Eh, bwana.
Lakini na tena hivyo unajua ndio nilikuwa na wazo kwamba leo asubuhi tuamke na hizi ndizi. Ila sasa unajua nini ndugu yangu?
Ndio.
Leo asubuhi niliitwa kwa chifu. Muona bana. Nikafika pale nikakuta chifu hali yake ni mbaya sana. Anaumwa.
Umeona bana?
Ndio.
Sasa nikaruhusiwa pa kuingia ndani. Nikamkuta kalala, mtoto wake yuko pale, mke wake na vibaraka wengine wako pale nje. Umeona? Sasa cha ajabu yule mama ananiambiaje? Chifu ni mgonjwa. Sawa, anaumwa sana, anahitaji mtu wa kumtolea figo. Nikajiuliza sasa, hiyo figo vipi? Yule mama akafunguka kwamba eti mimi ndio wamenipoint kufanyaje? Kumtolea chifu figo. Nikajiuliza hivi kwenye dunia hii kweli? Mimi nikamtolea yule chifu figo? Yaani nikajiuliza kwanza ana umuhimu gani kwangu mpaka mimi nimtolee figo? Ukiangalia pale kuna mtoto wake, kuna mke wake, pia kuna walinzi kibao. Au wanakijiji wote hawa hawajaona kutoa figo mpaka mimi? Ila sasa yote hayo nadhani kwa sababu wameona kwamba labda mimi nampenda penda yule binti yao, sijui labda wakahisi labda tukimwambia huyu atoe figo atakubali. Yule binti yake sasa naye anaweza kuniletea kasura kake kama mapenzi mapenzi pale. Oh, msaidie babangu, msaidie baba. Ish, do. Kitu ambacho kinaniuliza, kikanifanya nijiulize mara mia hata basi yule binti mwenyewe angekuwa na uwezo hata kushika mimba. Shambiwa hawezi kushika mimba. Hata kama ukisema unamuoa ashiki mimba. Figo yako umetoa. Unaishi bila mtoto. Bora hata unakufa unaacha katoto ndugu yangu. Hebu wewe hii inakuingia akilini kweli?
Hamna.
Ukiangalia watu wanaotuzunguka nyuma yetu, tuna watu wengi sana wanatutegemea. Ukatoe figo moja. Haya, na hiyo ingine kifeli ya kwangu. Sinaisha. Nikawaambia bana hiyo kitu haiwezekani. Nikagoma kabisa mwanangu. Nikaondoka bana.
Yaani wewe ukatoe figo. Yule ana mwanamke, ana mtoto, bora hata mmoja wapo angemtolea figo au angechukua yule mlinzi yule bonge bonge akatoa figo akawapa. Tutakuzika ndugu yangu na aka kanywele. Mimi nakata natunza, mimi nitakuwa nakumbuka. Alafu yani vitu vingine ni vya ajabu. Au kwa kuwa ameona wewe unatoaga toaga tu wetu tumipunga tumaindi, ndio maana ameona kwa kushawishi. Mwanangu, mapenzi yatakuua, mapenzi yatakuua. Kuwa na akili. Sikia, tulikuwa tunaenda mtoni. Twende huko huko.
Sawa ndugu.
Kukuita kwetu hapa ni jambo moja tu kijana. Chifu wangu ana hali mbaya sana. Tumekuita hapa utusaidia kumpa figo. Yaani tunamaanisha utoe figo lako umpatie chifu wetu ili awe salama.
Ankiti, naomba msaidie babangu. Wewe mwenyewe unaona hali alionayo babangu sio nzuri. Naomba msaidie babangu apone Ankiti. Sina msaada mwingine, ndio maana nakuomba. Msaidie babangu apone. Ankiti, mimi niko tayari unioe kama utamsaidia babangu. Hali ya babangu sio nzuri na bado babangu namhitaji kwenye maisha yangu. Nakuomba sana Ankiti.
Nadhani kijana ndo hicho tulichokuitia. Sijui unasemaje?
Sawa, ni kweli hali ya chifu ni mbaya sana, ila nilikuwa naombi mnipe muda kwanza nikafikirie hili, halafu nitaleta majibu.
Kijana, nakuomba, nakuomba kabisa, hebu fikiria chifu wetu hali alionayo, na wewe fikiria baba, utupatie hiyo figo. Kijana wangu, chifu ana hali mbaya, jifikirie vizuri tu kijana, utusaidie kwa hilo.
Kijana, sawa, tumekuelewa, lakini nenda kafikirie. Ninaamini utamsaidia tu chifu wetu. Nenda kawaze, kawazue. Tunahitaji majibu utuletee leo jioni kabla jua halijazama. Sawa kijana?
Baba yake na Omaya kafeki ugonjwa hatari, kumpata mchumba wa mwanaye nami mtihani nimefeli. Binti hashiki mimba, yani hazai, baba kitandani kalala, figo imefeli. Masikini na mimi sikujua, kumbe ni mtihani nilipewa, lile fumbo lofumbiwa ankiti kafumbua. Dilema, umeniacha dilema, dilema, umeniacha dilema. Nimepewa mtihani nimefeli, nimempoteza mchumba wa kweli, baba yake na Omaya kafeki.
Mama,
Be.
Chifu ni mgonjwa sana, anaumwa sana, ana tatizo la figo. Kwa hiyo inahitajika figo ili chifu apone, na mimi mwanao nimejitolea kumpa chifu figo.
We mwanangu ni mpumbavu, utoe figo yako tena? Hao watu walikuwa na dharau kubwa mno, si atoe binti yake figo yake. Leo wewe unataka utoe figo yako ufe? Sitaki nisikie neno kama hilo.
Mama,
Be.
sitoi figo kwa sababu ya binti yake. Natoa figo kwa kumsaidia binadamu mwenzangu ambaye ana uhitaji wa kusaidiwa.
We ni mshenzi, kwani mwanamke ni huyo huyo eh? Hauna akili, na ukitoa figo hiyo utajijua mwenyewe. Kwani huyo mwanamke ni malaika? Hauna akili, pumbavu zako.
Ankiti, nakuomba msaidie babangu, hali yake ni mbaya. Sina mtu mwingine anayemtegemea. Nakuomba unisaidie Ankiti, msaidie babangu, okoa maisha ya babangu Ankiti, nakuomba. Niko tayari kukupa chochote utakachotaka ukimsaidia babangu.
Omaya, usijali, mimi niko tayari kumsaidia baba yako.
Nyie ni washenzi, ni wapumbavu, tena mna akili, pumbavu zenu. Na kuanzia leo kunguni wewe, huyo huyo ndiye mama yako, baba yako, uko uko mna mpumbavu mwenzio.
Kijiji, tujifunze kutoka kwa watoto wetu wanapofikia hatua ya kuolewa. Mimi nimejifunza makubwa kutoka kwa mtoto wangu, anataka nini?
Baba, mimi mtihani wangu wa kwanza nilikuwa naomba hawa vijana tuwadanganye. Tuwadanganye kwamba mimi sina uwezo wa kushika mimba. Tuone kati ya hao vijana wawili nani atakuwa tayari na atakayekubaliana na hilo jambo la kuishi na mimi aliyakuwa siwezi kushika mimba. Mtihani wangu wa pili nilikuwa naomba uigize kama mgonjwa ambaye uko hali mbaya na figo zako zote zimefeli, ili tuone kati yao nani atakubali kukusaidia wewe na kukupatia figo, na atakayefaulu huo mtihani huyo ndo atakuwa mwanaume sahihi kwangu na ndiye mwanaume atakayekuwa anatakiwa kumiliki kijiji na kuchukua kiti chako.
Kutokana na kwamba mimi nilikuwa na mtoto mmoja Omaya, ambaye ni mtoto wa kike, ni mmoja tu huyo huyo, hakuna mwingine. Lakini leo hii namkabidhi kiti hiki Ankiti, ambaye ndiyo mme wake Omaya. Leo hii namkabidhi mwanangu Ankiti, ndiyo atakirisi hiki kiti.
Oh, dilema, umeniacha dilema, dilema, umeniacha dilema, dilema, umeniacha dilema. Nimepewa mtihani nimefeli, nimempoteza mchumba wa kweli. Baba yake na Omaya kafeki ugonjwa hatari, kumpata mchumba wa mwanaye nami mtihani nimefeli. Binti hashiki mimba, yani hazai, baba kitandani kalala, figo imefeli. Masikini na mimi sikujua, kumbe ni mtihani nilipewa.